Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani fillah, twafahamu kwa ya kwamba tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo hii twaongea, tuko katika siku 10 za mwanzo, na leo tupo katika siku ya 7 ama 8, 10 la mwanzo linaenda kuisha. Allah subhanahu wa ta'ala hajadanganya wakati amesema ayyama ma'dudat, ni masiku ambayo ni machache mno, ambayo ni ya kuhesabika. Subhanallah, juzi tu tulikuwa tukiomba dua kwa wingi, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah tujalie tuweze kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na leo sasa tuko ndani ya huo mwezi. Ndugu katika imani, ni mangapi umeyafanya katika haya masiku machache ambayo tumeshayafunga? Ushasoma Qur'ani kiasi gani? Ushajitolea sadaka kiasi gani? Ushasaidia watu kiasi gani? Umefuturisha watu kiasi gani? Ni khairati gani ambazo umeshazifanya ndani ya haya masiku machache? Ndugu katika imani, tuelewe kwa ya kwamba haya ni masiku ambayo yanakimbia mno. Leo tuko siku ya 7 ama siku ya 8, kesho ama kesho kutwa utasikia mwezi huo waondoka. Na hii ni fursa ambayo sisi tunaipata mara moja kwa mwaka. Ni wengi sana ndugu zanguni katika imani walitamani wafike katika mwezi huu, lakini wallahi hata kuna wengine na wafahamu Allah subhanahu wa ta'ala amewachukua siku ya kwanza ama siku ya pili ya kuingia katika mwezi mtukufu Ramadhani. Wameingia lakini hawajapata ile fursa ya kufunga, wameitika wito ndugu zanguni. Lakini mimi na wewe bado tupo hai. Vipi tumenufaika na kitu gani? Tufahamu kwa ya kwamba hizi masiku ambayo ni siku 10 za mwanzo ni siku za rehma. Ni mangapi wewe umeshayapata katika siku hii ndugu zanguni katika imani? Tuelewe kwa ya kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao tuko ndani yake ni mwezi wa mavuno. Vile vile maulama walivyotutafsiria mwanzo kabisa, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kulima, mwezi wa Shaaban mwezi wa kunyunyizia yale mazao, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kuvuna yale ambayo tumeyalima katika mwezi mtukufu wa Rajab na Shaaban huko. Ni mangapi umeshayavuna mazuri? Ni mangapi ambayo umeyavuna yaliyo kheri? Ewe ndugu, tanabahika kabla mwezi huu haujatutoka. Ikiwa kuna madhambi ambayo tuko nao tunayajua, basi tuyatubie. Lengo na maksudi la sisi Allah subhanahu wa ta'ala kutuletea Ramadhan ni lengo la'allakum tattaqun, ili tuweze kupata uchamungu kwake Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zanguni, tuangalie nafsi zetu, kwa sababu balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu anaijua nafsi yake. Wafahamu mangapi umeshayafanya, wafahamu mangapi haujayafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Basi kimbilia kufanya khairati, kimbilia kuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, kimbilia kuwasaidia Waislamu wenzako, kimbilia kuyafanya yote yale ambayo kadri ya uwezo wako, ili mradi uweze kupata neema za huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala vile vile alivyotuingiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na afya nzuri, basi atumalizishe Ramadhani hii tukiwa katika afya nzuri. Ikiwa ni wagonjwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala awapatie shifa nao waweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.